Utaratibu huu na huu na huu, twendeni kazini. Utakuja kuniambia wewe, utakuja kuniambia, hutoamini tena kwa kocha huyu tuliomleta sasa hivi. Ai, utapigwa mpira, kila mtu atashangaa. Lakini kwa viongozi hawa waliokuwepo, wachezaji bado wana vinyongo na viongozi, kwa sababu hawa viongozi wamewatukana wachezaji na wamewashtumu, na hawa wachezaji wana siri ambako hawana kwa kuzungumzia.
Mbona
Ila ndio maana ukimpata mtu mmoja mmoja mchezaji ambaye umeiva naye atakwambia tatizo ni nini. Unaelewa? Kwa sababu hawa viongozi wanashutumiwa wameuza mechi. Leo unaenda kwa wachezaji naye unawashutumu. Hata kama kuna wachezaji wameuza mechi, wapo waliouza wachache, lakini wanaotukanwa sio. Hivi Kapombe ana akili zake timamu aje aliye uwanjani, afu kesho umtukane matusi ya nguoni, afu unategemea akupa performance nzuri? Shabalala aliyekuwa analia uwanjani baada ya matokeo mabovu, leo umtukane matusi ya nguoni, atakuelewa? Hii sio fair, sio fair mpira. Na baadhi ya mashabiki wenzangu wengine ambao wanajielewa, nimemwona mwenzangu mmoja akishutumu moja kwa moja kwa wachezaji kwamba fulani hivi na hivi na hivi. Ndio maana mimi nasema kila siku mchezaji ni mwajiriwa, kama unamwona hafai mwachishe kazi. Unaelewa? Nenda akatafuta, lakini sio kumfedhesha. Hii sio nzuri. Hata ungekuwa wewe kwenye ile sekta ambayo mchezaji yuko pale, wewe ukifedheshwa utakubali? Utakubali? Eti kwa sababu unamlipa ndo uamue kumtukana matusi ya nguoni? Haifai. Unaelewa? Haifai, haipendezi. Na ndio maana wachezaji wanaingia uwanjani wakiwa wanacheza hawana imani, hawana moyo. Mchezaji anapoteza mpira anatembea. Yaani kama vile yuko jogging, anatembea. Mimi jana sijapata bahati ya kwenda uwanjani. Na sikutaka kabisa kwenda uwanjani kwa sababu matokeo nilikuwa nayajua.
Ulikuwa unajua
Nilikuwa nayajua matokeo. Tena matokeo yalikuwa mabaya zaidi.
kwamba mnapotea
Hii yenyewe kupata sare ni bahati. Mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu, kupata sare sisi jana ni bahati. Matokeo tulikuwa tunapoteza ile mechi kabisa. Unaelewa? Kabisa tulikuwa tunapoteza total. Unaelewa? Lakini kupata sare ni bahati. Matokeo nilikuwa nayajua. Kwa hiyo jana nikasema tu mimi siwezi kwenda uwanjani, na nilikuwa najua kitakachotokea uwanjani, mashabiki watapigwa sana, na ndio hicho kilichotokea. Baada ya mechi ya sare, mashabiki wakakadhibika, wakataka walipate gari la wachezaji, wawashambulie wachezaji kwa maneno makali, magari ya viongozi, viongozi wa Simba wakaita polisi na kuanza kuwapiga mashabiki. Hii kitu nilikuwa najua kitatokea. Kwa mimi kwenye kadhia kama hizo huwezi kunikuta. Unaelewa? Jana niliangalia mpira nyumbani, wachezaji wako low profile, ndo kile kile kitu ambacho kilichokuwepo. Mchezaji akipoteza mpira hakaendi kukaba, afukuzi mpira. Unaelewa? Yaani ni vitu ambavyo yani kwa kweli jana huwezi ukasema kwamba fulani ndo alikuwa anacheza chini ya kiwango. Jana wachezaji wote. Yaani huwezi kusema fulani alikuwa anapambana, fulani alikuwa anacheza chini ya kiwango. Wote, timu nzima jana. Kwa hiyo sasa hili tatizo huwezi ukasema kwamba eti yani timu nzima ya Simba wachezaji wote wabovu, sio kweli. Viongozi hawana tathmini. Na bahati nzuri jana nilipata kuongea na kiongozi mmoja. Baada ya kuongea ongea na nini, wakasema kwamba leo ambaye leo ni Jumapili, bodi kama bodi wameitana, kuna kikao chao cha dharura. Sijui hicho kikao wataenda kujadili nini. Lakini mjadala mkubwa mimi nafikiri ungekuwepo kwamba viongozi wenyewe wajitathmini. Waache kutathmini makocha, waache kutathmini wachezaji, wajitathmini wao kama wao. Unaelewa?
hivi? Kuna namna yoyote ya kufanyika ukiachana na hii kujiuzuru kwa Mangungu, kuna namna yote inaweza kufanyika kwa Mangungu kabaki na mambo yakaendelea kwa vizuri?
Namna ya Mangungu kufanya ili abaki na mambo yakaendelea vizuri hayapo, haipo. Yaani asitegemee, haipo kabisa sasa hivi ndani.
Kwa hata muda gani basi?
Yaani haipo. Ngoja nikwambie, Mangungu kafanya hujuma nyingi. Watu hawaelewi. Huku kwetu Mbagala, sawa? Huku kwetu Mbagala kamuingiza mwenyekiti wa wilaya, unaelewa? Mwenyekiti wa wilaya ya Temeke kwa magumashi tu. Sio mtu ambaye anaweza akasimama akafanya vitu vya haya. Mimi nimuulize yeye Mangungu kama clip ataipata. Toka alivyomuingiza wewe mwenyekiti wa wilaya ndani ya Temeke, jambo gani limetokea zuri ndani ya Temeke? Huyo huyo mtu yeye aliyemuingiza kampiga 300,000 ya mechi ya Al Ahly, huyo huyo. Namjua, ni mzee wangu, namjua. Na mimi Nyamisimba siku zote mzee wa cheche zilizonyoka. Mimi nakuchana. Ni mzee wangu. Na akamuingiza kwa sababu kamsupport kwenye uchaguzi uliopita. Hajamuingiza kusema kwamba huyu mtu ana talent na ana uwezo wa kufanya kitu, hamna. Kamuingiza kwa sababu alimsupport kwenye uchaguzi wake. Alikuja mzee wangu Profesa Karua kwenye hilo tawi, unaelewa? Alifanyia kampeni zake nyumbani kwa mtu. Alivyokuja Mangungu walikodi ukumbi, watu wakanywa soda, wakala chakula, mambo mengi. Unaelewa? Kwa hiyo kile kitu kile kalipa fadhila baada alivyokuwa pale, yeye mwenyekiti kalipa fadhila, akamchukua yule bwana, kampa mwenyekiti wa wilaya ya Temeke. Nini kinachoendelea? Hana lolote anachokifanya, hamna chochote. Unaelewa? Kwa hiyo huwezi ukachukua mpira kwa kusema kwamba huyu alinisaidia kitu fulani niweke huku nijikingie. Yaani amejitengenezea watu ambaye yeye atamkingia kwenye madaraka yake. Ndio hichi kitu kilichokuwa. Ndio maana unaona vijana wengi wale majobless, ambayo wale majobless wengi hawana shughuli yoyote hapa mjini, kawaingiza kwenye uchawa wengi. Ukimpiga Mangungu ukiongea kama hivi utasikia wewe nini bwana, Mangungu ana shida, si timu wenyewe wachezaji, timu wenyewe wachezaji, mtasajili wachezaji wangapi?
Uwezo wetu wa kusajili ndio umefikia hapo. Unaelewa? Mbona hamtaki kutafakari vitu? Kwa hiyo kiufupi Mangungu hana jinsi zaidi ya kutoka. Zaidi ya kutoka Simba hakuna jinsi. Hata atengeneze kamati ya maliziano ziwe 200. Hakuna kuliziana, tutaongopeana. Nimewaona watu wengine tunawajua, blaza zangu, kaka zangu, tunajua kampeni, yani kampeni iliendaje, na wengine walikuwa wananiambia kabisa nyami nyami, huyu Mangungu huyu ataona mwaka huu kama atapata hivi. Unajua shida ya mpira jinsi ilivyo. Sijui kama Mangungu anajua vizuri. Sasa hizi timu zina watu. Mangungu sio mtu wa Simba. Yaani sio mtu yule physically. Yaani kuna watu wa Simba, yani kuna mtu wa Simba yuko nje lakini akaweza kulibeba jambo na anaijua Simba hata hivi inavyoyumba. Mimi nakwambia kuna wazee ukiwafuata wanakwambia kabisa hapa ndo tumeteleza. Na umpingi. Unaelewa? Anaijua vizuri timu yake. Yaani sawa sawa tuseme na yule mwanamke ambaye wewe unayemjua vizuri akusumbui. Unaelewa? Unatokea hapa. Kwa hiyo Mangungu sio mtu wa kusema kuijua Simba kwamba Simba jinsi ilivyo sasa hivi akachomoka kusema mimi nitachomokea hapa, hana jinsi. Alafu vibaya zaidi wale watu wa muhimu wa Simba yeye ndo maadui wake. Wale watu ambao sio hawana umuhimu na Simba yeye ndo marafiki, kawakumbatia. Hauwezi kutoboa. Huwezi kutoboa hata siku moja. Yaani kawakumbatia watu ambao hawana mantiki yoyote. Unaelewa? Kwa hiyo hawana mantiki yote, hawezi kumsaidia kitu. Unaona? Hiki ndo kilichokuwepo. Kwa hiyo mimi niseme kwa kujinusuru kwake kwa hili bwana Mangungu, sio kwamba kusema kutengeneza kamati za maliziano. Hizi kamati za maliziano ni uongo. Isitoshe, mimi nirudie tena kusema kuna wale wazee walioteuliwa, unaelewa, na mheshimiwa rais wetu wa heshima bwana Mohamed Dewji. Mpaka sasa hivi wale wazee kwa nini hawajawapa barua zao za uteuzi?
Ilitoka taarifa.
Ilitoka taarifa kwenye mitandao ya simu ya nani, kwenye mitandao ya Simba tuliona, kwenye WhatsApp, kwenye nini kote ilitoka. Na kwa nini wale wazee hawawapi barua zao za uteuzi? Dawa ndo iko pale. Mo amejua, Mo yuko muda mrefu ndani ya Simba. Ni kizazi kile. Kizazi cha Mohamed chote kiko ndani ya Simba. Kwa hiyo na yeye akiwa mmoja wapo anajua. Kwa hiyo Mo alivyofanya vile sio mjinga. Mimi na imani Mo anajua. Yaani kati ya watu, kati ya Mangungu na Mo, Mo anajua zaidi Simba kuliko Mangungu. Unaelewa? Ndio maana Mo akasema, yani moyoni mwake akasema anguko la Simba likifanyika hivi litakuwa hivi. Akawateua wale wazee wote. Wale watu ambao waliowateua wengine walikuwa wanampinga yeye kuwa mwekezaji. Unaelewa, ndani ya Simba. Lakini kwa nini kawateua? Kajua Simba ina kauli moja ya kusema nguvu moja. Yale yote tuyaweke pembeni. Niwachukue hawa, niwaingize huku, wakae na hawa, waelewane, watengeneze nguvu moja twende, lakini hawa bado wana kinyongo na wale. Umenielewa hapo? Hawezi kutoboa. Hawezi kutoboa. Wale ndo watu ambao wenye Simba yao utawaambia nini? Unaelewa? Wale watu ambao wenye Simba yao utawaambia nini? Yaani unajua nikwambie kitu. Yaani mimi ninapokujua nyumbani kwangu, sawa? Ninavyojua njia zangu, wewe leo hata ukija wanasema ukini hack, yani ukija labda kunitoa nyumbani kwangu ghafla, unaelewa? Ndajua kitu gani cha kufanya ili wewe uadhirike ukiishi pale. Sawa? Kwa hiyo hawa watu wako pembeni na Simba, hawaendi kwenye vikao, hawafanyi, lakini wanajua wapi wa kuumizeni. Mtawajua tu kwa wao wapo. Unaelewa? Kuna wazee wa Simba ambao wanaijua Simba. Kwanza wazee hawa walikuwa na lalamiko lao moja kupitia kwa mwekezaji. Na nafikiri baada ya Mo kutangaza kuwateua wale wajumbe pamoja na mwenyekiti wao, unaelewa, walitegemea wataenda kwenye maliziano hayo. Jengo letu ambao jengo la Msimbazi, sawa, lile jengo lote limepangishwa. Wazee walikuwa wanaomba ofisi moja tu. Unaelewa, mwekezaji alishalipitisha. Hawa kwa nini wanashindwa kulitenda? Alikuwa anaomba pale jengo na ofisi moja tu. Yani chumba kimoja tu apewe, kiwe chumba chao. Kwa sababu wazee walisema lile jengo letu inakuwaje tunakuwa kama wakimbizi? Tunafika pale tunaishia kukaa nje tu pale. Unaelewa, tunapiga piga story pale, mnaondoka. Lakini ile jengo libidi kuwa kuna ofisi pale. Unaelewa? Hata ofisi ya wanachama iwepo pale. Unaelewa? Alafu mambo mengine yaendelee huko kwingine. Kwa hiyo mimi niseme Simba ili iwe sawa, Mangungu tu sasa hivi akae pembeni. Nina imani kubwa Mangungu akikaa pembeni, Simba itaimarika na itakuwa bora zaidi ndani ya kipindi hiki kifupi. Wachezaji wale sio wabaya, wachezaji wale wazuri na wenye profaili kubwa. Mwangalie kama nani alivyokuwa anafanya interview, anaongea kabisa kwa uchungu. Unaelewa eh? Kwa uchungu kabisa. Yaani wachezaji wanajua uchungu ule anavyoongea vile, wanajua wale wachezaji wakikaa peke yao ndani wana vikao vyao, wanajua jinsi gani wanavyoongea kila mtu kwa uwezo wake. Unaelewa? Kwa sababu wote ni wafanyakazi. Wanapokuja kuongea kama sauti moja, tukisema jamani tunaingia uwanjani, hii mechi lazima tushinde. Wewe unasema lazima tushinde, afu kuna mtu anasema mimi kwa kitu kile nilichofanyiwa, tajua tu, tajua huko huko, lakini siwezi. Unaelewa? Kwa hapo nguvu moja ishavunjika. Hauwezi, lazima ivunjike, na hiki kitu ndo kipo sasa hivi ndani ya Simba.
Unaelewa? Anza akajitokeza kama John Bocco. Akawahamasisha wenzie, jamani mechi muhimu, twendeni tukashinde hivi na hivi, tufanye hivi tufanye hivi. Alafu anajitokeza mtu pale, ah, yaani wewe Bocco unazungumza tu mwanangu. Yule jamaa mimi alivyonifanya vile, afu nafikiri mimi nitakuwa na nguvu gani? Unaona sasa hapo eh? Yaani hiyo ndani wako wenyewe. Tayari kitu kimesha. Sasa Bocco hawezi akalitoa lile jambo bwana eh.
Kuja kwamba jamaa hivi na hivi.
Hawezi, unamharibia mtu kazi yake. Yeye ni kiongozi kwa wachezaji wenzie. Unaona, vingine hawezi kusema kwa uongozi. Vichache tu ambavyo watajadiliana vile kwa pamoja ambavyo wamevipitisha ndio vitaenda kwa uongozi. Unaelewa? Lakini vingine vinaishia kule kule kwao. Kwa hiyo mimi niseme ubovu wa Simba huko kwa viongozi. Wasijifiche kusema si kwa mchezaji, wasijifiche kusema kwa kocha, wasijifiche huyu kocha aliyekuja pia atatimliwa. Kama hawa wataangania kukaa madarakani hawa viongozi, kocha tulomleta tunamtimua. Tena nikwambie kitu. Tuna mechi na Galaxy eh? Sawa?
Galaxy, Wydad,
Tunamfuata. Ngoja tunamfuata. Wydad tunamfuata. Hizi mechi zote tunakufa.
Zote mbili.
Tunakufa. Sasa huyu kocha akiwemo atakuwa anazungumzwaje?
Kwa tayari anakuwa amekuja na lawama kabisa.
Hizi mechi hatupati pointi 3. Kama tumezidi tumepata pointi 1 kwenye mechi moja. Ila mechi moja hapa tunakufa. Walai nakwambia mimi. Unaelewa? Tunakufa. Huu ni ukweli. Unaelewa? Haya, tunatoka sasa hivi uchezaji wetu sisi umekuwa wa kusuasua. Hata kwenye ligi tutakuja kupoteza mchezo mwingine. Tumepoteza na Yanga, tutakuja kupoteza tena mchezo kwenye ligi. Sawa, tena kwa wakati huu tutakuja kupoteza mchezo kwenye ligi. Unategemea nini kitachokuja kutokea? Nini kitakuja kutokea baada ya kupoteza hiyo mechi nyingine? Kwa hiyo kitakachokuja kutokea, unaona kwamba tutakuja kupoteza. Sasa tukishapoteza hiyo mechi nyingine, huyu kocha huyu ataonekana nafaa za kimataifa, labda kasale moja akafungwa. Mechi ya ligi anakuja, bahati mbaya mechi yake ya kwanza ya ligi anafungwa. Tutamwona mzuri. Kocha na mataji huyu. Kocha na CV zile ambazo Nyamisimba ndo nazitaka hizo. Unaelewa eh? Kwamba kabeba tayari shirikisho, kabeba makombe mawili ya Afrika makubwa kabisa. Unaelewa? Na mbele ya Al Ahly huyu unaelewa eh? Kwa hiyo sio mtu mdogo, ni kocha ambaye mzuri, ana experience kubwa sana ndani ya Afrika, anawajua wachezaji wazuri ndani ya Afrika, hata kwenye usajili ukimkabidhi atakuletea wachezaji wazuri. Unaelewa, lakini hatutoweza kudumu naye kwa sababu ya uongozi huu. Huu uongozi unataka kuifanya Simba ni chama cha kisiasa na sio timu ya mpira, yani sio taasisi ya mpira, ni taasisi ya kisiasa. Kwa kama wanataka kuifanya kwamba Simba kuwa taasisi ya kisiasa na sio mpira, hatuwezi kufanikiwa. Unaelewa? Ndio maana hata mambo yanayoendelea ni ya kisiasa zaidi. Yani mambo bado yanaenda ya kisiasa siasa. Hasa watu na akili zao wanakaa wanakwambia eti ngoja tuunde tume ya maliziano. Unaenda kuliziana na nani? Hao wenye viti wa matawi waliokuwa wanawatoa Mangungu, kwani alikuwa ajui kama anatengeneza kosa? Leo utaenda kusema namrudisha fulani kwenye nafasi yake, na yule uliyemweka anatoka anakuwa na kinyongo gani? Kwa sababu kawatoa watu kwa uluka zake mwenyewe, amewaweka watu wengine. Sasa unaposema kwamba yule namtoa namuweka mwingine, yule atafurahi, atachekelea. Wameshaharibu, yani Mangungu kisha haribu, kaisha haribu tayari kila kitu. Cha msingi yani kukaa pembeni. Kuna swala moja ambalo viongozi pia wanajificha nyuma yake. Kuna swala kwamba kwa nini timu, maswali haya ndo mengi, kwa nini timu haichezi vizuri?
Ndio.
Nimezungumza lakini sijazungumza kiufasaha. Timu haichezi vizuri, wachezaji wana kinyongo.
Hawachezi ile kwa moyo wa
Hawachezi kwa moyo, wachezaji wana kinyongo. Nafikiri viongozi wameshindwa kuzungumza vizuri na wachezaji, au wachezaji wenyewe pia wana maandamano yao kwamba na wao labda hawamtaki Mangungu. Huwezi kujua.
hawajasikiliza.
Hawajasikilizwa vizuri, labda uongozi huu pia hawautaki na wanashindwa kuongea, kwa sababu ukishakuwa mwajiriwa kitu haukipendi utasema ngoja nifanye tu, labda ikifika kipindi wanifukuze tu. Unaelewa eh? Lakini kama watakung'ang'ania utakuwa unafanya vile vile kwa hali ya chini, kwa sababu mtu fulani simuhitaji au sitaki.
Ili waone kabisa.
Unaelewa eh? Ehe, unaona kama vipi wanifukuze, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji, hizo ni za ndani ambazo nimezipata jana, na baadhi ya wachezaji wameomba kuvunja mkataba wao waondoke kabisa.
Kabisa.
Wapo.
Imefikia huko Nyami?
Imefika huko. Wachezaji wameomba kuvunja, na mmoja jana akaingizwa sabu kipindi cha pili. Unaelewa? Kaingizwa sabu na hajafanya chochote. Alikuwa na jogi tu uwanjani. Kama unaenda tafuta clip angalia. Kaingizwa sabu na hajafanya chochote cha maana, unavyomjua wewe anavyofanyaga hajafanya. Kaishia anataka kuondoka.
Mmoja mchezaji ambaye anataka kuondoka. Kabisa Nyami.
Nyami, mimi ndo nakwambia. Yaani unajua si wengine tumebarikiwa. Na ndio maana baadhi ya watu hawezi kutuelewa. Mimi sizungumzage vitu vya hovyo hovyo sana. Unaelewa? Ukiona nazungumza vitu vya ovyo ovyo sana nimeamua tu kuzungumza, lakini ninapokuambia fact ni fact. Kuna wachezaji watatu au wameomba kabisa kwenye uongozi wanataka kuvunja mkataba wao kuondoka. Na ni wachezaji wa maana na ni wazuri kabisa.
Unaelewa? Tegemeo kabisa ndani ya Simba. Kwa hiyo viongozi hawajatoa majibu na hawajafanya chochote. Na leo ninavyokuambia, leo Jumapili, kikao cha bodi kimekaa kuanzia saa 2. Sawa. Kwa hiyo majibu yatakayotoka sijui mmoja wapo labda hiyo issue ya huyo hao wachezaji waliohitaji kuvunja mikataba itapitishwa au haitopitishwa. Unaelewa? Lakini hiyo ni ukweli. Hawa wachezaji kigezo chao kikubwa kwamba wamefanyiwa vitu sivyo na uongozi huu uliokuwa.